Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hapa ndo chimbo letu tunapokutania. Kwa wale ambao wamekwisha kusubscribe, tunapenda kukupa pongezi sana na shukrani. Kwa wale ambao bado hamja subscribe, huu ndo muda wako wa kusubscribe. Hapa unapata habari zote za ndani za chini chini, zote unazipata hapa. Niko na ndugu yangu Malaika hapa, mzee wa makodi. Malaika, habari yako bwana?
Alhamdulillah.
Uzima upo?
Ya katika uzima namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri na nina afya ambayo iko bora zaidi. Niko vizuri mwandishi wa habari.
Kabisa kabisa.
Niko kalikiti na nipo kalikiti, na sema tu kuna mtu wangu mmoja amechelewa, nimemwagizia Kariakoo, akanichukulia kakuleta sasa mpaka asema shangaa hajaniletea.
Calculator tena? Unarudi shule?
Hapana, mimi sasa nimefungua na nini, nimefungua genge.
Kwa hiyo genge ujue hesabu au?
Sasa ushaambiwa kwamba ni mali bila daftari upotee bila habari. Kwa hiyo mimi daftari langu nikakuleta.
Mbona kama unatupa vijembe hivi kwa majirani zako nini, calculator zimeanza kutumika sasa hivi?
Mimi sijui. Mimi nimesema tu kwamba nimemwagizia kijana wangu aniletee calculator. Sasa shangaa mpaka sasa hivi simuoni. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba kinaniuma hata kwenye interview hapo kwamba nilipaswa calculator niwe nalo. Huku napiga mahesabu naangalia kwamba hii nimekitoa hii, hii nikitoa hii, saa ikiwa hivi huyu hapa, yani hapo nilikuwa napiga mahesabu.
Mbona na mahesabu yako kama huyu akitoka hivi huyu akienda hivi, yani kama hesabu za mtu fulani hivi.
Mimi sielewi kwa sababu mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo mjasiriamali kuwa na calculator kitu cha kawaida. Kwa hiyo kama kuna ujasiriamali mwingine mimi sielewi. Ila tu mimi na kwamba lengo langu nione calculator na ili niweze kuangalia, kwa sababu unajua kuna engo mbili. Sasa hizo engo mbili lazima nitumie calculator. Njia nyingine hapana. Ni njia tu calculator kwamba hivi, au mwandishi unafikiri utani? Ikimfano kwamba huyu ambaye huyu yupo su nani Afrika suka nini nini kaskazini nini sijui huyu sawa, ambao ni weupe weupe hawa. Sawa.
Mwarabu.
Mwarabu eh?
Wewe.
Mwarabu.
Mbona kama unatupa vijembe hivi?
Mwarabu, naona akule ni Mwarabu, kumbe Mwarabu. Sasa huyu Mwarabu huyu anakuja hapa. Unajua akishafika hapo Mwarabu. Sasa unajua inakuwaje? Huyu Mwarabu kwa hesabu ambazo zilizopo anapaswa huyu Mwarabu afikie pambana afikie hapa atoe sare.
Yaani kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Atoe sare. Alafu akitoa sare alafu huku Afrika Mashariki na kati hapa kuna nchi kama kadhaa hivi, lakini nchi ya Tanzania hapa Zanzibar pale hapo kuna Mwarabu, huyo kuna Mwarabu huyo anatoa kwa bando kwa pale nani kwa anakuja kucheza na Hesabu hizo.
hesabu hizo kwenye calculator.
Akifika kipindi cha kwanza inabidi tumfunge goli mbili. Sawa? Alafu kipindi cha pili tumpige goli moja au goli mbili, tuwe goli tatu. Alafu alikuwa kwamba huyu hapa kule atoe sare au afunge goli moja. Yaani kwamba afungwe goli moja. Alafu sisi tunamfunga goli tatu.
Kwa sababu ile ni national.
Si National Rally, umenikumbusha National Rally. Kwa hiyo National Rally akimfunga huyu Farabati goli mbili na sisi au goli moja, sisi tukishinda goli tatu, sawa, sisi tunavuka unajua.
Calculator hizo.
Yaani sasa hivi hakuna njia nyingine zaidi ya calculator. Sasa hivi sasa calculator zinaanza kupotea katika maduka yote.
Lakini tujiulize swali hapa, maana hili swali nimeulizwa na watu wengi sana. Kwa nini ikifikia mpinzani wako au jirani yako ikifikia hatua ya kufuzu lazima calculator zitumike na zinakuwaga zinafeli? Shida ni nini hasa?
Shida yaani wao shida yao ni moja. Wengi wao hawajitambui, shida hawajitambui. Wangekuwa wajitambua haya makosa yasingekuwa yanajirudia kila msimu. Sawa. Sisi huwa tuna tabia ya kurekebisha makosa ni msimu na msimu unaokuja. Kwa hiyo hawa wanaenda kama mtoto mdogo, sasa mtoto mdogo aliponyosha kanyoosha, au kama nguruwe. Maana nguruwe akitimka hapa akinyosha hapo hapo, ukikaa mbali na kuvunja miguu. Sio mwadhuri. Sasa mwaka juzi walitumia calculator, najua kama nakumbuka vizuri.
Hata mwaka jana.
Sawa. Alafu mwaka jana pia alifika pale pia walipiga calculator kwamba tukishinda goli moja tunapata point tatu, tunafanyaje? Sisi tunavuka. Sasa kwa nini kila mwaka tumia calculator? Maana yake nini? Hawana utaratibu baada ya msimu kumalizika Wakae sasa wanunue calculator yenyewe sasa, wakae kwamba tulifeli wapi na tunapaswa msimu unaokuja turekebishe wapi. Calculator zimekuwa kila msimu na hali sema washazoea, unajua.
Kama nyie ilivyokuwa wanawasema kwamba mmezoea mwaka robo.
Unaona? Na ni kweli wao walisema kwamba sisi tumezoea mwaka robo na kwetu tulizoea mwaka robo.
Lakini sasa hivi wenyewe wanaipambania waipate mwaka robo.
Ila sasa hivi wao sasa ile mwaka robo yenyewe imekuwa kwao ni mateso makubwa sana. Kwa hiyo mimi niwape pole, kwamba nimpe pole Ally Kamwe, lakini pia ndugu yangu Ally Kamwe nimpe pole, lakini pia nimpe pole Godi Yanga kwa hali mbaya aliyokuwa nayo, ila tu wao wavumilivu.
Yatapita.
Yaani wavumilie tu, yatapita. Unajua uvumilivu ndio siri ya mafanikio.
Lakini robo inatafutwa.
Wakivumilia. Unajua Yanga na kitu.
Ana kitu.
Ukimwangalia vizuri Yanga na kitu sana.
Bila calculator una calculator.
Si ana mix na nini na nini ili nani calculator?
Lazima awe nazo.
Sawa. Kwa hiyo yani Yanga na kitu. Kwa hiyo akiongeza na hii calculator hii, serious brother. Yanga ana kitu. Tena unajua kitu chake akifanya vizuri kitamfikisha mbali sana.
Ana kitu si ana nani pale Okelo? Ana Okelo.
Ana kitu.
Ana Pacome.
Ndo hao.
Max.
Akina Depo sijui, akina Mzinze, akina sijui akina Dube. Yanga ana kitu, sema tu shida yake ni moja. Labda ngoja sijakwambia. Kitu alichokuwa nacho ni kidogodogo sana. Hapo ndio panamsumbua.
Kwa hawezi kufuzu na hicho kitu kidogo kinamsumbua.
Yaani hicho kitu kidogodogo.
Sasa si ndio muwape kodi watumie?
Mtu mjeuri na mtu mfezuri mwache, ili akipotea sawa mupate kufanyaje? Mupate kulingana.
Ili
Kwa sababu mpaka sasa hivi sisi tushapotea tayari. Sasa yeye mwache na yeye pia apotee, tufanane, haje kwetu, harudi nyumbani. Huku nyumbani kumenoga.
Ila nyie mna roho mbaya sana nyie, mliwaambia wenzenu watapiga nazo picha zile point. Mbona kama yanatokea kweli?
Sisi ni wakubwa, mkubwa ni mkubwa tu. Unajua mkubwa, yaani tafsiri ya mkubwa, mkubwa anaona mengi na mkubwa anaona mbali sana. Kwa hiyo mimi au sisi Simba, sisi tunaona mbali sana. Sema tu ndani hapa hichi kipindi hichi kuna mtu pale Kirusa ambaye toka Yanga kaja pale Simba pale kaja kutuvurugia mipango yetu, yaani mipango yetu maono makubwa mbali.
Subiri kwanza. Nani huyo katoka Yanga kaja Simba kuvuruga? Nani huyo anaharibu?
Mangungu.
Wewe una uhakika gani katoka Yanga? Mbona si hatujui?
Ipo siku nitakuja kuwapa kodi kwamba Mangungu asili yake kabisa, asili yake ni wapi.
Lakini kuna kodi moja ambayo nimepewa mimi kama mwandishi na mtu kwenye one of my source akasema kwamba Mangungu alishawahi kuwa mwenyekiti, kama sio mwenyekiti ni mtu ambaye alikuwa ana cheo ndani ya African Lyon na ana chama na ana kadi ya chama. Then African Lyon ilikuwa na Yanga dam dam. Ya kweli hayo?
Mimi nilitaka hiyo swala mimi nilikuwa nafahamu hiyo issue ya African Lyon, mimi nilikuwa nafahamu. Na yeye alikuwa ni mwanachama na ana kadi mpaka leo hii.
Mnatakuwa ametupa bwana.
Mpaka leo hii kadi ya African Lyon, mwanachama halali wa klabu ya African Lyon. Mpaka sasa hivi Mangungu hiyo kadi anayo. Yaani ukienda kwenye duka yake kadi ipo. Na unafahamu kwamba African Lyon na Young Africa wale ni sawa na pete na kidole au pua na mdomo. Lakini hakuishia tu kuwa mwanachama, naye pia alikuwa ni mjumbe wa African Lyon. Kwa hiyo alikuwa anahudhuria vile vikao. Kwa hiyo maana yake ninaposema Mangungu kwamba yeye ndio kirusi ambaye amekuja kutuharibia future au maono yetu makubwa, ni Mangungu. Ametoka Yanga amekuja Simba, kaja kutuharibia future yetu. Hapo ndipo nakuja sasa kupata tafsiri sahihi, ndugu mwandishi.
Ndio.
Kuna watu walisema Mo Dewji hafai. Kuna kundi fulani lilisema Mo Dewji eti walimpa masaa 72. Ile kundi lile kundi baadaye likasema kwamba asipo ikifika masaa 72 asipoachia watajua nini cha kufanya.
Lakini cha ajabu, siku ya pili yake